الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jal. Umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Laiti tungelijua nani aliyekubaliwa miongoni mwetu ili tumpongeze na nani aliyekataliwa ili tumpe pole. Hakuna yoyote miongoni mwetu mwenye uhakika kwamba kheri alizozifanya ndani ya Ramadhan zimepokelewa na Allah Azza wa Jal. Hivyo ni wajib kwa kila Muislam kumwomba Allah Azza wa Jal kama alivyompa taufiki ya kufanya taa na kheri na ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, amuombe Allah Azza wa Jalla azitakabali kheri hizo na iwe ni sababu ya kuipata janna na pepo ya Allah Azza wa Jalla. Allahumma kama akmalta lana shahra Ramadan wa a'antana fihi ala as-siyam wal Qur'an فأتمم علينا نعمتك بالقبول والغفران. قال الإمام الزهري عليه رحمة الله تعالى، أمسيما الإمام الزهري رحمه الله تعالى: إذا كان يوم الفطر ودخل الناس المسجد اطلع عليهم ربهم. Inapokuwa siku ya Eidul Fitri na watu wakaenda sehemu ya kusali, Allah Azza wa Jalla anawatazama waja wake wakiwa kwenye viwanja vya salatul Eid, fayaqulu lahum rabbuhum, kisha Allah Azza wa Jalla anawaambia: li sumtum wali qumtum irji'u maghfuran lakum, kwa ajili yangu mmefunga na kwa ajili yangu mmesimama katika visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhan, rudini katika majumba yenu ile hali nimewasamehe madhambi yenu. Allah Azza wa Jalla tunamuomba biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atujalie miongoni mwa wale ambao wamekubaliwa funga zao, wamekubaliwa visimamo vyao, wamekubaliwa visomo vyao, wamekubaliwa sadaka zao, wamekubaliwa adhkari zao, wamekubaliwa dua zao. Allah tukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jannatihi jannatin na'im. Ayuha almuslimun ibadallah, wa in intaha shahru Ramadan fa inna abwab alkhairi maftuha. Hata kama umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tutambue kwamba milango ya kheri bado iko wazi. Fasawmu lam yantahi walquranu la yuhjaru. Saumu haijamalizika. Kama imemalizika saumu ya Ramadhan, kuna saumu za sunna zinazofuata baada ya Ramadhan. Qala alayhi salatu wassalam, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahri. Qur'ani tuliyokuwa tunaisoma ndani ya Ramadhan, tuendelee kuisoma hata baada ya Ramadhan. Jinsi tulivyokuwa tunaijaza misikiti ndani ya Ramadhan, tuendelee kuijaza hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall, Matendo bora yanayopendwa na Allah azza wa jalla ni yale yenye kudumu hata kama yatakuwa machache. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa liummatihi jam'a wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na kuuambia umma wake kwa ujumla, wa'bud rabbaka, endelea kumwabudu Mola wako mlezi, hatta yatiyaka al-yaqin ay al-maut, mpaka pale ambapo utajiwa na umaut. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut. Kwa mujibu wa aya hii, Allah azza wa jalla kheri za mu'min hajaziwekea kikomo na mwisho isipokuwa pale anapojiwa na umaut. Fastaqim fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Ayuha almuslimun ibadallah, wasia wangu kwenu na wasia wangu kwangu ni ule wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoutoa ile hali anaonja sakaratul maut, anawaambia masahaba waliomzunguka ili wafikishe ujumbe kwa umma wote wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-salata as-salata wama malakat aymanukum. Jamani, shikamaneni na sala, shikamaneni na sala na wafanyieni wema wale mliowamiliki kwa mikono yenu ya kulia. As-salatu silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ndiyo kiunganishi cha moja kwa moja baina ya mja na Allah azza wa jalla, wa hiya nahiyatun anil fahsha'i wal munkar, kama ambavyo sala ni sababu ya kumkanya mtu kuingia kwenye machafu na maovu. Wala hadha fil islami liman taraka sala, na hana nafasi katika Uislamu yoyote ambaye ataacha sala. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inna Allah qad farada linabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunanil huda. Hakika Allah azza wa jalla amemfaradhishia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam sunna za uongofu, na ibada ya sala ni katika sunna za uongofu. As-salatu awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama, fa in salahat salahat a'maluhu wa in fasadat khaba wa khasir. Ibada ya sala ndiyo ibada ya kwanza ambayo mja atahisabiwa katika matendo yake siku ya Kiyama. Kama sala yake itakuwa nzuri atafaulu, kama sala yake itaharibika hakika ameangamia na kula khasara. Ayuha almuslimuna ibadallah, abnaukum amanatullahi ala a'naqikum, watoto wetu ni amana tuliyopewa na Allah azza wa jalla na tuliobebeshwa juu ya mabega yetu. Tuwatendee wema watoto wetu, tuwalee malezi mema watoto wetu, na tutambue kwamba tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Qala alayhi salatu wassalam, ma min 'abdin istar'ahu Allahu ra'iyya thumma lam yahutha binasiha illa lam yadkhul aljanna. Hakuna mja ambaye Allah azza wa jalla atampa jukumu ikiwa ni pamoja na jukumu la ulezi, kisha jukumu hilo asilitendee haki kwa kuwapa mwongozo mzuri anaowasimamia, kwa kuwapa nasaha anaowasimamia, isipokuwa adhabu yake hataingia peponi, lakini pia hatanusa harufu ya pepo siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ni nani ambaye ana thamani zaidi katika wale wanaotuzunguka kuliko watoto wetu, vipande vya maini yetu, sehemu ya damu zetu, tumaanina na utulivu wa roho zetu, burudisho la macho yetu? Ni lazima tujipinde, tuwalee watoto wetu malezi mema, bila ya kusahau kumwomba Allah azza wa jalla awafanye watoto wetu kuwa ni watoto wema. Na hii ilikuwa ni miongoni mwa dua za Ibadur Rahman, wanamuomba Allah azza wa jalla an yusliha lahum dhurriyatihim. Allah azza wa jalla Awatengenezee watoto wao. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala hakiyan anhum au hakiyan anhum walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ayuha almuslimuna ibadallah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Anasema alayhi salatu wassalam, yoyote mwenye kumwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi awajali nduguze. Siku ya Idi ni siku ya furaha, watembelee ndugu zako, wajulie hali ndugu zako, wasaidie ndugu zako, wafariji ndugu zako, zungumza na ndugu zako. Fa innahu la yadkhulul jannata qati'un, hakika kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, hataingia peponi yoyote yule ambaye anakata kizazi. Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Laysa alwasilu bilmukafi lakin alwasil alladhi idha quti'at rahimahu wasalaha. Anasema alayhi salatu wassalam, anayefanya wema kwa ndugu zake baada ya ndugu kumfanyia wema, huyu hajafikia kilele cha wema. Aliyefikia kilele cha wema ni yule ambaye anawafanyia wema ndugu zake hata kama hao ndugu wanamkata. Sahaba mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ewe Mtume wa Allah, ninao ndugu nawafanyia wema wananifanyia ubaya, na kuwa na busara kwao wananifanyia mambo ya kijinga, najaribu kuwa nao karibu, wao wanakaa nami mbali. Akasema alayhi salatu wassalam, in kunta kama qulta fakaannama tusifuhum almal wala yazalu alayka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik, ikiwa hali iko kama unavyosema, basi hakika ni kama vile unawalisha majivu ya moto, na Allah azza wa jalla ataendelea kuwa na wewe madamu hii ndiyo hali yako. Wajali ndugu zako hata kama wao hawakujali, wasiliana na ndugu zako hata kama wao hawana muda wa kuwasiliana nawe, watembelee ndugu zako hata kama wao hawakutembelei. Huu ndio ukweli wa kuwajali ndugu, na hiki ndio kijele au kilele cha kuwafanyia ndugu wema na ihsan. Ayuha almuslimuna ibadallah, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Siku za nyuma tulikuwa tunapozungumzia uharamu wa riba tunawakusudia kina baba peke yake, kina mama walikuwa mbali na mlango wa riba. Lakini maa taqaddumi zaman, lakini kadri muda unavyosonga mbele, wanawake wanaogelea zaidi kwenye bahari ya riba kushinda wanaume. Ni vikoba vingapi vimefunguliwa? Sakosi ngapi zimefunguliwa kwa nembo ya kusaidiana, kwa nembo ya kuliwazana, kwa nembo ya kushikana mikono? Lakini sakosi hizo na vikoba hivyo vimejengwa katika misingi ya riba. Wanakopeshana, labda utapewa 100,000, utaambiwa wakati wa kurudisha unarudisha 110,000, na hii 10,000 tunakuja kugawana wakati tunafunga mwaka, sijui tunavunja kikoba au tunafanya hivi na vile. Hii ni haramu, liannahu kulla dainin jarra naf'an fahuwa riba, kwa sababu kila deni linaloleta manufaa hiyo ni riba. Na Mtume alayhi salatu wassalam laana akila riba, amemlani mla riba, wa mukilahu, na mlishaji wa riba, wakatibahu, na muandishi wa mkataba wa riba, washahidai, na mashahidi watakaoshuhudia mkataba wa riba. Ni nani ambaye anatoka kwenye laana hii? Huenda ukasema mimi niko kwenye kikoba lakini sikopi. Kama huli, kama hulishi, wewe unashuhudia na wewe unahudhuria, unaingia kwenye laana iliyotangazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatari zaidi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema, arriba 73 baba aisaruha mithlu an yankiha ar-rajulu ummah. Arriba 73 baba, madhambi na ngazi za madhambi katika kufanya miamala ya riba ni daraja 30 au 73. Aisaruha, dhambi ndogo unayoipata unapofanya muamala wa riba, mithlu an yankiha ar-rajulu umma, ni kama vile mtu kufanya tendo la ndoa na mama yake. Ni nani anapata ujasiri wa kufanya tendo la ndoa na mama yake?
Na kila mmoja ukimtajia hili anasema hasha lillah. Sasa anasema alayhi salatu wassalam, riba ndogo utakayoifanya ubaya wake na dhambi yake ni mfano wa mtu kulala na mama yake mzazi. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Alladhina yakuluna ar-riba, wale ambao wanakula mali ya riba, la yaqumuna ay yawm alqiyamati min quburihim, hawatasimama siku ya kiyama kutoka kwenye makaburi yao wakati wa kufufuliwa, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa watasimama mfano wa mtu aliye na maruerue ya shaytan. Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba, hii ni kwa sababu wamesema biashara ni kama riba. Wamesema kama ambavyo biashara ni halali, kadhalika riba ni halali. Allah anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Uhalisia Allah azza wa jalla amehalalisha biashara na kaharamisha riba. Ayuha almuslimuna ibadallah, tulikuwa tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhan chini ya bishara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabu an-nar wa suffidat maradatu shayatin. Unapoingia mwezi wa Ramadhan, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, na mashaitani kadhalika wanafungwa. Umemalizika mwezi wa Ramadhan, mashaitan waliokuwa wamefungwa ndani ya Ramadhan tayari wameshaachiwa. Wana uchu wa kutupoteza, wana hamu ya kutuangamiza. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Iblis amechukua ahadi mbele ya Allah azza wa jalla kwamba atafanya juu chini ili mradi tu ampoteze mtoto wa Adam, ampoteze mwana wa Adam. Tuwe na tahadhari na adui huyu mkubwa ambaye katika ubaya wake na hatari yake, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah azza wa jalla ametutahadharisha na akatueleza uadui mkubwa wa sheitan dhidi ya binadamu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kadhalika Allah azza wa jalla akatuonya na akatukataza kufuata menendo ya sheitan. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Qala alayhi salatu wassalam, inna ash-shaytana yahdhuru ahadakum fi kulli shay'in min sha'nihi hatta yahdhurahu fi ta'ami. Hatari kubwa sana. Anasema alayhi salatu wassalam, hakika shetani anakuwepo kwa mmoja wenu anapofanya kila kitu, anakuwepo nawe mpaka pale unapokula. Ndio maana tumefundishwa adhkar katika kila tunachofanya, katika kila tunaloliendea, ili Allah azza wa jalla atukinge na mabaya, atukinge na wabaya. Na mbaya mkubwa anayetupiga vita ni huyu adui tuliyetangaziwa na Allah azza wa jalla, ash-shaytanur rajim. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Hakika kila watu wana sherehe zao kwa mujibu wa imani zao na itikadi zao. Wa hadha iduna nahnu almuslimun, na hii ni idi yetu sisi Waislamu. Tusherehekee, tujimwage mwage, tule, tunywe, madamu tuko ndani ya mipaka ya kisheria. Lita'lama alyahudu anna fi dinina fusha, ili Mayahudi na wale wasiokuwa Waislamu watambue kwamba Uislamu dini yetu ni dini ambayo inaruhusu kujimwaga mwaga, inaruhusu watu kufurahia. Alislamu dinu amnin wa aman wa salamatin wa islam. Kwa kumalizia, Uislamu ni dini ya amani. Uislamu umeelekeza amani. Uislamu umeamrisha amani. Uislamu unataka watu watunze amani. Imekuwa ni kawaida kwenye sherehe za Waislamu, amani inatawala, utulivu unatawala, upendo unadhihiri, mahaba yanaonekana. Tuendelee kulidumisha hilo, tuwe ni sababu ya kuwa na amani popote pale tulipo, kwani hakika hata jina la dini yetu ni al-Islam, ni al-iman, ni usalama, ni amani. Tuendelee kudumisha amani, tuendelee kudumisha usalama. Enyi wanawake wa Kiislamu, nasaha maalum kwenu Leo ni siku ya Idi, mnatakiwa mfurahi kama wanavyofurahi wengine, lakini isiwe sababu ya kumkosea Allah azza wa jalla, mkapunguza stara mnapoingia mitaani, mkajipulizia manukato mnapoingia na barabarani, mkadhihirisha mapambo yenu ambayo hamjaruhusiwa na sheria kuyadhihirisha. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Hadha وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عيدكم سعيد، تقبل الله منا ومنكم، وكل عام وأنتم إلى الله أقرب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.